Oh, shalom tena ndugu zangu na karibuni sana. Tunaendelea na hii process ya maswali na majibu na ninaendelea kujibu maswali tofauti ya wasikilizaji au watazamaji wa channel hii. Kwa hiyo hapa bado tuko katika swali za watoto eh? Ehe, kuna swali lingine hapa la je, kila mtoto anayefariki anaenda moja kwa moja mbinguni? Haya, asante. Sijui nani ameuliza hili, simjui, lakini wacha tulijibu. Niwaambie tu wengine wote ambao wameuliza maswali, jamani, nitajibu maswali yenu yote. Nimeona kuna mtu mwingine sasa hivi ameandika jibu swali langu pastor. Jamani, nitajibu maswali, isipokuwa tu itachukua muda. Unaona hata haya ninayoyajibu sio maswali ya leo, haya ni maswali ya zimepita siku. Kwa hiyo ya kwenu pia nitayajibu polepole kadiri siku zinavyoenda na kulingana na uongozi wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo jaribuni kuwa wavumilivu. Bwana awabariki sana, na ninawahakikishia tu kwamba nitakuja kujibu maswali yenu. Kuna kitu kidogo nataka niongezee katika lile swali la kwanza ambalo nimejibu hapo, sababu nne kubwa zinazotufanya sisi tusibatize watoto wadogo. Ni kwamba sisi kwa kawaida kabisa Sunday school lazima iwe na darasa tatu. Sawa, kuna darasa la kwanza, kuna darasa la pili na kuna darasa la tatu. Sasa hawa wanafunzi wa darasa la tatu ndio ambao wanatokaga katika darasa la tatu na kuingia katika kanisa la wakubwa. So hawa wakitoka kwenye darasa la tatu na kuingia kanisa la wakubwa ndio waga wanabatizwa, alafu wanaingia. Kwa hiyo nilitaka niongezee hako kakitu. Sasa hebu nirudi kwenye hili swali la leo. Kila mtoto anayefariki anaenda moja kwa moja mbinguni? Sawa, naomba nijibu hili wazo au hili swali. Ni swali nzuri na nalipenda, ni swali nzuri na ndio maana nimekuja kulijibu. Na bila shaka kuna baadhi ya verse za Biblia ambazo zinaonyesha au zinataka kuleta picha kama vile wow, ni kweli kabisa kila mtoto akifariki boom, anaingia mbinguni moja kwa moja. Mfano katika kitabu cha hapo fungue kidogo hapo, Mathayo 19 ya Mathayo 19:14 inasemaje?
Mathayo 19:14 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
14. Huyo ni Yesu akiongea kwa watoto wadogo, anasema, huyo ni Yesu anasema, wacheni waje kwangu, msiwazuie,
Lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbingu ni wao.
walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni wao. Kwa hiyo unaona, inaonyesha picha kama vile ni kweli eh? Kama vile Yesu anataka kumaanisha ya kwamba wote walio kama watoto wadogo ufalme wa mbinguni wao, which means automatically kila mtoto mdogo anaingia wapi? Mbinguni akifariki. So unaona inaleta picha kama hiyo, na ukisoma pia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 1:39, Kumbukumbu la Torati
Kumbukumbu la Torati 36
1:39.
1:39. Tena wadogo wenu mliosema watakuwa mateka na wana wenu wasiokuwa leo na maarifa ya mabaya wala mema, ndio watakaoingia.
Wadogo wenu na wana wenu mabaya. Okay, so unaona hapo ni Mungu anapigana wa Israeli eh? Anawaambia wadogo wenu na wana wenu wasiokuwa na maarifa ya mema na mabaya ndio watakaoingia katika nchi ya ahadi, maana yake nchi ya Kanaani. Kwa hiyo automatically kila mtu anafikiria, na tunajua sote nchi yetu ya Kanaani ni wapi. Sisi tunaamini nchi yetu ya Kanaani ni Roho Mtakatifu eh? Usije ukafikiri nchi ya Kanaani ni paradiso. Nchi ya Kanaani, ahadi ya kuingia Kanaani ni Roho Mtakatifu, sio paradiso. Kwa nini? Kwa sababu Kanaani waliendelea kupigana, si mpaka leo Waisraeli wanapigana. Kwa hiyo na sisi hata tukishapata Roho Mtakatifu tunaendelea na kwa hiyo uweze ukasema kwamba Kanaani yetu ni mbinguni. Mbinguni kuna vita tena vya kupigana? Hapana, Kanaani yetu ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hili pia linaleta wazo ya kwamba kila mtu ambaye hajawa na akili ya kujua mema na mabaya, huenda akifa moja kwa moja anaingia wapi? Anaingia mbinguni. Sasa ndugu zangu, nataka niwajibu kulingana na maandiko, na naamini ya kwamba mnaniamini, ndio maana mnaniuliza haya maswali. Kwa hiyo sikiliza, iko hivi Mungu alifanya kitu kimoja cha ajabu katika swala la kuingia mbinguni. La kwanza ni kwamba watakaoingia mbinguni ni wateule peke yake. Tunasikia hilo eh?
Ina maana mbinguni hapataingia mtu mwingine awaye yote tofauti na mteule. Tofauti na mteule hakuna atakayeingia mbinguni. Yaani Mungu aliteua watu watakaoingia mbinguni kabla hata hawajazaliwa. This is the main point. Mungu, naomba kwanza ufungue Biblia. Hebu fungua Biblia katika kitabu cha Warumi.
Warumi.
Ya Warumi 8:33.
Warumi 8.
8:33.
Warumi 8:33.
Inasema, hebu soma.
Ni nani atakaye washitaki wateule wa Mungu?
Ni nani atakaye washtaki wateule wa Mungu?
Mungu ndiye mwenye kuhesabia haki.
Eti Mungu ndiye mwenye kuhesabia haki. Kwa hiyo swala la mtu kuhesabiliwa haki sio swala la sababu amekufa na umri wa miezi miwili, mwaka mmoja, siku mbili, wiki moja. Hapana, ni swala la uteule. Kwa hiyo na ni Mungu pekee ndiye anayehesabilia nini haki. Kwa hiyo mtu hahesabiliwi haki na Mungu kwa sababu amekufa ana umri wa siku mbili, siku tatu. Hapana. Kwa hiyo kuna hapa pointi kubwa ambayo ni swala la uteule. Naomba ufungue tena. Mathayo 24, Mathayo 22:14.
Mathayo 22
22:14.
22:14.
Ndio.
Tunasoma, kwa maana waitwao ni wengi,
Ndio. Kwa maana eti waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache.
bali wateule ni wachache.
Kwa hiyo kuna kitu kimoja hapa nataka kwanza mkajue katika akili zenu kwamba msione watu wanajaa hivi duniani, sio wote walio duniani ndio wateule. Hapana. Ina maana sio wote walio duniani ndio wataenda mbinguni. Hapana. Sio wote walio duniani ndo ambao Yesu amekuja kufia. Hiyo ni lugha nzito kwa Pentekoste. Anasema, no, Yesu amefia watu wote bwana, Yesu amefia. No, listen. Tukiingia katika mambo kiundani, Yesu amekuja kufia watu wake peke yake, na hao watu wake ni wateule, sababu kwa hawa ambao sio wateule kifo cha Yesu hakina maana, si ndivyo? Kwa hao ambao sio wateule, wao hawana hata haja ya kujua kama Yesu alikufa au hakufa. Kuna wengine mpaka leo hii hawaamini kama Yesu alikufia. Kuna wengine mpaka leo hawamwamini Yesu, wanamtukana. Kwa hiyo kwa watu kama hao, hata kifo cha Yesu kwao hakina maana. Kwa hiyo ndio maana nimesema ya kwamba Yesu amekuja kufia walio wake, na kama kuna watu wanalindwa na Yesu mpaka leo ni wale wateule. Kama kuna watu ambao Mungu anajali sana ni wale wateule. Wale wateule wake, kuna baadhi bado wako katika dhambi, kuna baadhi bado hawajaokoka, lakini Mungu anawafuatilia mpaka pia waje waokoke. So kwa dhana hii nataka muelewe jambo la kwanza ya kwamba hakuna atakayeenda mbinguni ambaye siye mteule. Hakuna atakayeingia paradiso ambaye siyo mteule. So ni swala la wateule. Kwenda mbinguni ni swala la uteule, sio swala la kufa ungali mtoto. Hebu naomba uongeze 24:22 Mathayo.
24:22. Mathayo 24:22
22. Ndio.
inasema hivi:
Inasemaje?
na kama siku hizo zisingefupizwa, asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo.
Kama siku hizo zisingefupizwa, lakini kwa sababu ya wateule, so Mungu amefupisha siku za maovu kwa ajili ya wateule. Kwa hiyo Mungu hafupishi siku za maovu kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wanani? Ya wateule.
Wateule.
Ina maana kama kuna watu ambao Mungu anajali ni wateule, na ndio maana sisi hata tunapohubiri hatuhubiri tukiamini ya kwamba tutaleta watu wote kwa Yesu. Hapana, sisi tunajua tu watakaokuja na watakaoamini ni wale wateule tu peke yake. Na sasa utajuaje mtu ni mteule au kama sio mteule? Hiyo ni siri ya Mungu, si ndivyo jamani? Sisi tunajua tu yule ambaye ameamini, amejazwa Roho Mtakatifu, baba, tunajua huyo ameokoka. Lakini sasa kuko wengine ambao ni wateule bado hawajazaliwa. Kuko wengine ambao bado ni wateule lakini bado ni watoto wachanga. Wengine ambao ni wateule lakini bado wanakunywa pombe. Kwa hiyo swala la uteule ni swala la Mungu peke yake. Kuna wengine ambao ni wateule lakini bado ni malaya. Hivi tunaongea leo hii bado yuko malaya, lakini ni mteule na Mungu anamjua kabisa na atamshughulikia, lakini hajaokoka bado. Kwa hiyo nimetaka kwanza, hebu malizia basi katika Mathayo 24:31 hiyo hapo hapo.
24:31. Naye atawatuma
Eti Mungu atatuma malaika.
malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake.
Wafanye nini? Ishia tano. Kwa hiyo hata malaika watatumwa kukusanya tu wanani? Wateule.
Wateule.
Ndio hii injili tulio nayo.
Sauti ya mwaliko. Lengo kubwa la siku ni kukusanya wanani? Wateule. Kwa hiyo nimetaka niwathibitishie kwa vesi hizi mbili tatu ya kwamba mbinguni hataingia ambaye sio mteule. Na jambo lingine la pili nataka niwaongezee hili, Mungu alichagua hao wateule kabla misingi ya dunia haijakuwepo. Hilo sasa ni nzito tena. So unaona hapo? Ina maana kabla huyo mtoto wako hajazaliwa, Mungu alikuwa amesha teua wateule.
Okay.
Mungu alituteua wateule kabla hatujazaliwa duniani. Mungu alituteua kuwa wateule kabla hatujazaliwa, kabla hata baba hajamuoa mama. Mungu alikuwa tayari amesha kuteua kuwa wateule. Kwa hiyo Mungu hayuko surprised na mtoto wako aliyefariki na wiki moja au na siku mbili. Hapana. Wala Mungu haoni huruma kwa sababu amefariki na siku moja. Hapana. Mungu alituteua kabla hatujazaliwa duniani. Tuthibitishe hilo kwa neno. Hebu fungua kitabu cha Warumi.
Kitabu cha Warumi.
Warumi 8,
Warumi Warumi 8
yes, 29
29.
hadi 30. So,
Maana wale waliowajua tangu asili
aliyowajua tangu asili.
aliwachagua tangu asili.
Hebu soma kwa Kiingereza inasemaje hilo neno asili?
Inasema hivi, for whom he did foreknow, he also did predestinate to be confirmed.
Wow. To be predestinated by God. Huko ni kujulikana kabla misingi ya ulimwengu. Endelea, malizia mpaka 30.
Asili wafananishwe na mfano wa mwana wake.
Yaani ndo watu ambao wataokoka tu, ndo watu ambao wataenda mbinguni, ndo watu ambao watahesabiliwa haki, ni wale waliojulikana na yeye tangu asili.
Asili, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
Full stop. Hebu ruka haraka uende kwenye Timotheo, Waefeso 1:4. Yes.
Waefeso 1:4 inasema hivi, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya nini?
Ya ulimwengu.
Ya ulimwengu. Which means God has chosen us before the foundation of the world. So we are not chosen by being here on earth. Hatukuchaguliwa kwa kuja kuwa hapa duniani. Tulichaguliwa kabla misingi ya dunia haijakuwepo.
Haijawekwa.
Kwa hiyo kabla huyo mtoto wako hajafa, Mungu alikuwa ameshachagua wateule. Sijui kama unaelewa. Hebu malizia haraka katika Timotheo wa kwanza 1:9.
Timotheo wa kwanza 1:6 9.
9.
Timotheo wa kwanza 1:9
Yeah, 1:9.
inasema hivi, akilifahamu neno hili ya kuwa sheria haimuhusu mtu wa haki, bali wahasi na wasio wa taratibu.
Okay. Hebu ishia hata hapo. Ruka Timotheo wa pili, hiyo hiyo moja.
Timotheo wa pili,
Hiyo hiyo moja.
kwa Timotheo wa pili moja 1:9 inasema hivi, ambaye aliyetuokoa akatuita,
Ndefu. Okay. Unasikia sasa hapo? Ina maana hata kuokolewa, hebu malizia kusoma.
Ambaye aliyetuokoa akatuita kwa mwito mtakatifu, si kwa kadiri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadiri ya makusudi yake yeye na neema yake. Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele.
Sasa unaona hapo kama mteule kupotea haiwezekani. Ina maana tuliokolewa tangu milele, tulipewa neema tangu milele, tangu milele.
Tangu milele, tangu milele.
Mambo ya Mungu bwana ni tofauti sana na akili za wanadamu. So Mungu alimaliza mambo yake yote tangu milele. Hebu isome tena, labda watu hawajasikia vizuri.
Ambaye aliyetuokoa akatuita kwa mwito mtakatifu,
Aliyetuokoa akatuita. Ina maana, subiri kidogo hapo. Sisi tuliokolewa na tukaitwa wito mtakatifu,
si kwa kadiri ya matendo yetu sisi.
si kwa sababu eti tuna matendo mazuri. Hapana, hilo watu lazima walielewe. Sisi hatuko jinsi tulivyo kwa matendo yetu mazuri. Hapana. Ndio maana watu lazima watoke katika ile picha ya Ukristo wa ushika sheria. Unajua hili sio agano la kale. We are not a Christian because we are doing good. No, it's just by the grace. Yaani tuko jinsi tulivyo kwa neema, kwa neema.
Kwa neema.
Si kwa sababu eti hatuibi, hatudanganyi, sisi ni watakatifu nini nini. Au usijipige kifua, tuko jinsi tulivyo kwa neema. Aha.
Si kwa kadiri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadiri ya makusudi yake yeye na neema yake.
Si kwa kadiri ya matendo yetu, bali kwa kadiri ya makusudi yeye nani? Yeye nani?
Yesu.
Yeye Mungu, yeye Yesu. Kwa hiyo tuliitwa na tukaokolewa kwa kadiri ya mipango yake yeye, kwa kadiri ya kusudi lake, kutaka kwake yeye. Yeye ndiye ana kusudi lake la kutuita, anataka tufanye moja, mbili, tatu. Yeye ndo ana plani yake, yeye ndo ana mipango yake, yeye anajua vyake, ndo akatuita sisi. Kwa hiyo ni swala la kuchaguliwa. Ndio maana unakuta mtu katika familia ya watu watoto tano sita, anachaguliwa huyu mmoja tu. Kwa hiyo ni swala la neema.
Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele.
Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu Ina maana sisi wateule tumeteuliwa na tukapewa hiyo neema ya ajabu.
Milele.
Hebu hata kidogo hapa tushukuru Mungu kwa neema hii, sababu ni neema ya kipekee. Mungu tunasema asante kwa kutuchagua. Kutuchagua, kutufanya jinsi tulivyo ni kwa neema, sio kwa sababu ya matendo yetu mema. Kwa hiyo kwa kujibu hili swali, je, kila mtoto anayefariki anaenda mbinguni? Sasa uliza na wewe sasa swali, je, kila mtoto anayefariki ni mteule? Si ndivyo? Sababu mbinguni tumeshasoma hapo vesi nyingi, wanaenda tu wateule na wataenda tu wateule. So sasa watoto wote wanaofariki duniani kwa kila sekunde wote ni wateule? Hapana, hapana. Kwa hiyo si kila mtoto anayefariki anayeenda mbinguni. Hapana, anaenda mbinguni yule mtoto ambaye ni mteule. Nasikia hapo eh? Yaani mtoto anayefariki na kwenda mbinguni ni yule mtoto ambaye ni mteule. Yule mtoto ambaye hakuwa mteule anafariki anaenda kuzimu. Full stop. Hivi utaniambia kweli Farao kama angefariki angali mtoto angeenda mbinguni? Hapana. Watu waliteuliwa na Mungu kabla misingi ya dunia haijakuwepo. Kwa hiyo kwa kujibu hilo swali kiharaka haraka, unaweza dakika ngapi?
17.
Okay, kwa kujibu hilo swali kiharaka haraka ni kwamba watoto wanaofariki na kwenda mbinguni moja kwa moja ni wale watoto ambao ni wateule. Watoto ambao sio wateule hawawezi kuingia mbinguni hata kama alifariki na siku sifuri. Ehe, hata kama alifariki na sekunde moja, kama sio mteule hataenda mbinguni. Ni kama alikuwa mteule na Mungu ndiye anayejua wateule wake, ataenda wapi? Ataenda mbinguni. Asante, Bwana wabariki na kwaheri kwa sasa.